Habari, naitwa Stefan Sudi Kalonga, ni mshauri wa masuala ya afya. Leo ninakwenda kukueleza sehemu tano ambazo unaweza kupata maambukizi ya homa ya ini. Na kumbuka kuepuka maeneo haya kwa sababu kirusi kile ambacho kinasababisha homa ya ini kinapatikana katika eneo hilo. Eneo la kwanza, ogopa jasho la mtu mwingine. Usishike jasho wala kuchezea jasho la mtu mwingine, ni hatari kuweza kupata virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Sehemu ya pili, mate. Mate ni sehemu ya hatari zaidi kwa sababu mate yanatunza kirusi cha ambacho kinakwenda kusababisha homa ya ini katika mwili wako. Damu, ogopa damu ya mtu mwingine. Kuchezea damu ama kushika damu kwa mikono yako unaweza kuchangia wewe kuweza kupata homa ya ini. Kinyesi. Kinyesi ni sehemu tishio pia, hasa haja kubwa, kwa sababu mwanadamu yoyote tunaamini anaweza kupata kirusi hiko kutokana na kinyesi. Kwa hiyo unaposhika kinyesi cha mtu mwingine unakuwa unakwenda kuhatarisha afya ya ini lako. Na sehemu ya tano sio kingine bali ni matapishi. Tunajua tunaweza kusaidia wagonjwa pamoja na mtu yeyote anapotapika, lakini usishike matapishi ya mtu ukiwa hujavaa mpira, kwa sababu inawezekana fika huyo mtu unayemsaidia ana kirusi hiko ambacho kinasababisha homa ya ini. Kwa hiyo katika maeneo hayo matano hakikisha unayaepuka kwa kina, kwa sababu homa ya ini ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi kuliko hata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunza ini lako, heshimu ini lako. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, comment na kushare.